Chakula kiganjani mwako. Ndiyo, ni chakula cha kiroho kutoka kwa Bwana aliyetuagiza akisema, wapeni ninyi chakula. Hapa Chakula TV utapata mlo kamili wa kiroho uliosheheni virutubisho vyote muhimu kwa ukuaji wako kiroho, yaani mafundisho, maombi na maombezi. Kutana na wapishi mahiri ambao watahakikisha unapata chakula bora na halisi. Unasubiri nini? Jiunge na familia hii kubwa ya Chakula TV sasa. Hii ni Chakula TV, uhakika wa maisha. Chakula kiganjani mwako. Ndiyo, ni chakula cha kiroho kutoka kwa Bwana aliyetuagiza akisema, wapeni ninyi chakula. Hapa Chakula TV utapata mlo kamili wa kiroho uliosheheni virutubisho vyote muhimu kwa ukuaji wako kiroho, yaani mafundisho, maombi na maombezi. Kutana na wapishi mahiri ambao watahakikisha unapata chakula bora na halisi. Unasubiri nini? Jiunge na familia hii kubwa ya Chakula TV sasa. Hii ni Chakula TV, uhakika wa maisha.
Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mwezi huu. Mwezi wa 8 ni mwezi muhimu sana kiroho. Ni kama kuna raundi nyingine inaanza. Timilifu ni namba 7, kwa hiyo tukiingia mwezi wa 8 huwa ni kama kuna raundi fulani inaanza kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ni mwezi muhimu sana kwenye maombi. Kwa hiyo pata nafasi ya kuomba na kumlilia Mungu zaidi, na Bwana atakutendea sawasawa na haja ya moyo wako. Bwana asifiwe sana. Kibibilia mwezi wa 8 unaitwa mwezi wa Buri. Buri ni mvua, kwa hiyo ni mwezi wa mvua. Kwa hiyo kimaandiko unaitwa ni mwezi wa mvua, mwezi wa Buri. Na Mungu ana mvua nyingi sana, ana aina nyingi sana za mvua. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kuzifahamu ukamuomba zote hizo, itakuwa ni baraka sana. Kati ya mvua ninayoipenda sana inaitwa mvua ya mkate. Kitabu cha Kutoka sura ya 16, Mungu alimwambia Musa ya kwamba kesho nitawanyeshea mvua ya mkate. Mungu ana mvua ya mkate. Mvua ya mkate maana yake mvua ya riziki. Kwa hiyo katika mwezi huu wa 8 ambao ni mwezi wa mvua, Mungu akunyeshee mvua ya riziki siku kwa siku katika jina la Yesu. Na mtu mmoja mwenye imani aseme amen. Tunaangalia ajenda ambayo tuko nayo, ambayo ni pana na ni kubwa. Tunatafakari pamoja kuhusu kuomba huruma ya Mungu. Kuomba huruma ya Mungu. Maandiko anasema ya kwamba ni huruma ya Bwana kwamba hatuangamii. Watu kama Mungu atawahurumia hawawezi kuangamizwa na chochote. Hawawezi kuangamizwa na walimwengu, hawawezi kuangamizwa na mazingira magumu walionayo, hawawezi kuangamizwa na madeni, hawawezi kuangamizwa na magonjwa. Inawezekana yakawepo, yakawa yanawazunguka, lakini hayawezi kuangamiza. Na kitu ambacho kinaweza kuua wengine, kama wewe hakiwezi kukuua, maana yake kesho yako ni njema na ni ya baraka zaidi. Mgerasi alikuwa anakaa makaburini, lakini hakuwahi kuingia kaburini. Alikaa makaburini, lakini hakuingia ndani ya kaburi. Na mwisho wa siku kesho yake ikawa ni njema, ikawa ya baraka. Mambo ambayo yamewahi kuua wengine, lakini wewe unayo na hayakuui, fahamu ya kwamba kesho yako ni njema. Hukumu ya Farao iliwaua watoto karibia wote wa Kiebrania wa kiume kwa wakati ule, lakini Musa ile hukumu ilishindwa kumuua, na kesho ya Musa ikawa ni bora, ikawa ni ya baraka. Hukumu ya Herode iliwaua watoto wote wa Kiebrania chini ya miaka 2 wakati ule, lakini Yesu haikuweza kumuua, na kesho ya Yesu na kesho ya Yohana Mbatizaji ilikuwa ni bora. Kwa kama kuna jambo unalo na bado halijakufukuzisha hapa Dar es Salaam, unalo na bado unaishi huko hapa mjini, jua ya kwamba kesho yako ni njema. Na mtu mmoja mwenye imani aseme amen. Sasa tukaangalia mambo ambayo huruma ya Mungu inaweza kufanya, jambo la kwanza, jambo la pili. Na jana tukaangalia huruma ya Mungu inakupa nafasi ya kuchaguliwa tena na Mungu. Kitabu cha Isaya sura ile ya 14 mstari wa kwanza, maandiko anasema maana Mungu atamhurumia Yakobo, atamchagua Israeli tena. Mungu akishakuhurumia anakuchagua tena. Na tukaanza kutafakari jana, kwa nini Mungu akuchague? Kwani nisipochaguliwa na Mungu ninapata hasara gani? Tukasema Mungu lazima akuchague tena ili upate unavyovitafuta. Paulo anashangaa anasema, imekuwaje basi kitu kila ambacho Israeli alikitafuta hakukipata, bali wale waliochaguliwa na Mungu walikipata, na wengine wakatiwa uzito. Mtu ambaye amechaguliwa na Mungu kwenye eneo fulani, akitafuta vitu kwenye eneo hilo huwa anapata kwa wepesi. Kwa hiyo ni vizuri na wewe Mungu akuhurumie, akuchague ili upate unavyovitafuta katika jina la Yesu. Na leo nitazungumza mambo kadha wa kadha, nikimbizane hapa angalau nitazungumza labda mambo matatu au manne ili angalau niweze kusogea. Okay. Kitu kingine ambacho kinatokea Mungu akishakuchagua. Kwa nini Mungu akuhurumie na akuchague? Jambo la pili, Mara baada ya kuwa vile unavyovitafuta umevipata, jambo la pili, Mungu anakusogeza kwake. Mungu akishakuhurumia akakuchagua, anakusogeza kwake. Kitabu kile cha Hesabu sura ile ya 16 mstari wa 5. Hesabu sura ile ya 16 na ule mstari wa 5. Kitabu cha Hesabu sura ile ya 16 na ule mstari wa 5. Kitabu cha Hesabu sura ile ya 16 na ule mstari wa 5. Kitabu cha Hesabu sura ile ya 16 na ule mstari wa 5, maandiko yanasema hivi: Kisha akanena na Kora na mkutano wake wote akawaambia, asubuhi Bwana ataonyesha ni kina nani walio kwake, kisha ni nani aliye mtakatifu, tena ni nani atakayemkaribisha kwake. Maana yeye atakayemchagua ndiye atakayemsogeza kwake. Maana yeye atakayemchagua ndiye atakayemsogeza kwake. Mungu akikuhurumia anakuchagua. Na ukiwa umechaguliwa na Mungu, kati ya jambo kubwa ambalo linatokea, Mungu anakusogeza kwake. Wale wote ambao Mungu amewachagua, amewasogeza kwake. Kama Mungu ataichagua biashara yako, ataisogeza kwake. Na hakuna jambo zuri na kubwa kwenye maisha kama kukaa karibu na Mungu, kama kusogezwa kwa Mungu. Ukisogezwa kwa Mungu, tunasema umeula, yaani umeupiga mwingi. Yaani Mungu akishakusogeza kwake, ukawa karibu na yeye, wewe na Mungu mkawa bumper to bumper, umeula. Na hii ilitokea kwa kina Yusufu, Bwana akawa pamoja na Yusufu. Na hii ilitokea kwa kina Daudi. Daudi akasema, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana Mungu yuko pamoja nami, gongo lake na fimbo yake vyanifariji. Kama kuna jambo muhimu kwenye maisha, ni mambo yako kuwa karibu na Mungu, ni wewe kuwa karibu na Mungu. Na ukitaka uelewe upana wa kuwa karibu na Mungu ama wa uwepo wa Mungu kwenye maisha yako, nafikiri ukijifunza kwa Martha kuna kitu utaelewa kizuri. Yesu alipoenda nyumbani kwa kina Martha, baada ya kuwa Lazaro rafiki yake amekufa, alipofika pale nyumbani, kuna kitu kikubwa Martha alimwambia Yesu. Martha alimwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwepo hapa, ndugu yetu asingalikufa. Kama ungalikuwapo hapa, ndugu yetu hangalikufa. Manake Martha anamwambia Yesu, ndugu yetu amekufa kwa sababu wewe haukuwepo hapa. Lazaro amekufa kwa sababu wewe ulikuwa mbali. Kama ungekuwepo, ndugu yetu asingalikufa. Maana yake ni kwamba uwepo wa Yesu mahali ni uzima. Martha anafahamu na anaelewa ya kwamba uwepo wa Yesu mahali ni uzima. Kwa hiyo Yesu akiwa mahali, Yesu akikaa mahali, mahali ambapo yupo vitu havifi. Yesu akikaa mahali, mahali ambapo yupo vitu havifi. Lakini Yesu akiwa mbali vitu vinakufa. Ndio maana Martha anamwambia, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yetu asingalikufa. Na Martha alikuwa anafahamu upande mmoja tu wa Yesu, hakuwa anafahamu upande wa pili wa Yesu. Ndio maana Martha akamwambia, Yesu akamwambia, wewe Martha, nalikuambia ukiamini ndugu yako atafufuka. Akamwambia, ndiyo umetufundisha, lakini siku ya kiyama ni mbali sana, ndugu yetu hayuko hapa. Siku ya kiyama ndipo najua ulishatueleza, lakini ni siku ya kiyama Yesu utamfufua ndugu yangu. Kuna kitu Martha alikuwa anafahamu kuhusu Yesu upande mmoja, kwamba Yesu akiwa mahali ni uzima. Ila kuna kitu cha pili Martha alikuwa afahamu. Ndio maana Yesu akamwambia, mimi ndimi huo uzima na ufufuo. Mimi sio tu kwamba ni uzima, mimi nikiwa mahali vitu havifi, lakini Hata kama nikiwa sipo mahali vitu vikifa, nikija vilivyokufa vinafufuka. Kwa hiyo mimi ndimi huo uzima na ufufuo. Kwa hiyo Yesu akikusogeza kwake, Mungu akikusogeza kwake, kwake kuna uzima, kwake pia kuna ufufuo. Kwa hiyo ni muhimu sana. Na ndio maana yule akida yeye kuna kitu alipata, lakini kuna kitu hakupata. Yesu alipotaka kwenda kwa akida, yule akida akasema ya kwamba sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Ni kweli alikuwa na imani, ni jambo zuri na anapaswa apongezwe kwa hilo. Lakini kumzuia Yesu kwenda kwake, kuna vitu alikosa. Kitu kimojawapo inawezekana ni wokovu. Inawezekana mtumwa wake aliyekuwa ni mgonjwa alikuwa pia hajaokoka. Kwa hiyo inawezekana alipona ugonjwa wake lakini hakupata wokovu. Yesu alipoingia nyumbani kwa Zakayo alisema leo hii wokovu umeingia nyumbani humu. Kwa hiyo Yesu sio tu ni uzima, Yesu pia ni wokovu, Yesu pia ni ufufuo. Kwa hiyo akifika mahali watu wanapona, akifika mahali watu wanaokolewa, akifika mahali watu wanafufuliwa ambao walikuwa wamekufa. Kwa hiyo akida kumzuia Yesu asiende nyumbani kwake, ni kweli alikuwa na imani na wokovu na uzima ukafika nyumbani kwake. Inawezekana wokovu haukufika. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Okay, nisikize vizuri. Mungu akikuchagua anakusogeza kwake. Maana yule atakayemchagua ndiye atakayemsogeza kwake. Mungu anakuhurumia, akishakuhurumia anakuchagua, akishakuchagua anakusogeza kwake. Biashara yako anaisogeza kwake, familia yako anaisogeza kwake. Na ni jambo la baraka vitu vyako vikae karibu na Bwana. Inua mkono wako juu kwa Bwana, sema Bwana Yesu. Ongeza sauti yako, Bwana Yesu, ninaomba unihurumie na unisogeze kwako. Amen. Pigie Bwana makofi mengi mengi ya shangwe. Jambo la tatu, Mungu akikuchagua nini kinatokea? Jambo la tatu, anakutoa kwenye hali ya chini au maisha ya hali ya chini. Mungu akishakuchagua anakutoa kwenye maisha ya hali ya chini. Mungu akishakuchagua anakutoa kwenye maisha ya hali ya chini. Kitabu cha Zaburi ya 78 na ule mstari wa 70. Zaburi ya 78 na ule mstari wa 70. Zaburi ya 78 na ule mstari wa 70. Kama umefika sema amen. Kuna wale waliokimbia kipaimara bado hawajafika. Zaburi ya 78 na ule mstari wa 70, maandiko yanasema hivi: akamchagua Daudi mtumishi wake, akamuondoa katika mazizi ya kondoo. Akamchagua Daudi mtumishi wake, akamuondoa katika mazizi ya kondoo. Mungu akimchagua mtu anamuondoa kwenye maisha ya chini. Mungu alipomchagua Daudi mtumishi wake, alimuondoa kwenye mazizi ya kondoo. Na napenda neno ambalo Biblia imetumia, sio kumtoa, alimuondoa. Manake ni kama Daudi hakuwa tayari kutoka kwenye maisha aliyokuwa nayo. Ni kama Daudi hakuwa tayari kutoka kwenye hali ya maisha aliyokuwa nayo. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa amemchagua, akamuondoa kwa lazima. Na kuna watu ambao kuna maisha fulani sio wao ni watu simple, ni watu humble, hawapendi sana kuishi maisha fulani hivi. Wao wanataka tu waishi maisha yao ya kawaida. Lakini kuna wakati Mungu akishakuchagua, Hata kama unataka uishi maisha ya kawaida, atakuondoa huko, atakuweka mahali fulani. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Na kati ya watu ambao ni humble, ambao hawapendi maisha ya aina fulani, ni Daudi. Daudi mara baada ya kuwa amepakwa mafuta kuwa mfalme na Samueli nyumbani kwao kwa mzee Yese, Daudi baada tu ya kupakwa mafuta, baada ya kuwa amepakwa mafuta kuwa mfalme, alirudi kule nyuma ya jangwa kuendelea kuchunga wale kondoo wachache wa baba yake. Daudi ni mtu ambaye hapendi maisha fulani, hapendi maisha ya kujionyesha, hapendi maisha ya kitajiri. Anataka aishi maisha ya kawaida. Wewe mtu umepakwa mafuta, unaambiwa umeapishwa, wewe utakuwa rais ajaye. Baada ya rais huyu aliyepo, awamu ya 7 utakuwa ni wewe. Mimi ninavyokufahamu rafiki yangu, wewe jinsi ulivyo na urokole ulionao, mara tu baada ya kuapishwa ungekuwa unapita Ikulu unaisemesha, ewe Ikulu, siku si nyingi naweza kukukalia, asema Bwana wa majeshi. Ninavyokuelewa. Yaani kwa jinsi ambavyo imani imekolea na somo la imani umelielewa vizuri. Ninavyokufahamu ungekuwa unapita Ikulu unaizunguka na kuzingira kwa moto na kumiliki na tamalaki. Hata staili ya kuvaa ungebadilisha, na ungeenda kusoma hata chuo cha diplomasia, ukaanza kujiandaa kuja kuwa mfalme, ukaenda kusoma mambo ya utawala bora. Lakini Daudi wala ni mtu humble, apende hayo mambo. Na Mungu anatamani Daudi angalau ajue siasa, ajue masuala ya kiutawala. Lakini Daudi hana habari, yuko nyuma ya jangwa anachunga kondoo wachache wa baba yake. Mungu akasema, wewe Daudi usinitanie, nitakutoa huko. Akaamua kwenda kumtafutia kazi Ikulu. Tena Ikulu nyumbani kwa rais. Kuna tofauti kati ya kufanya kazi Ikulu. Wale wanaofanya kazi Ikulu nahisi huwa wanaenda wanarudi nyumbani kwao. Ila nahisi, sijui nahisi, wale wanaofanya kazi Ikulu nyumbani kwa rais huwa hawatoki pale. Nahisi, sina uhakika, ila nahisi. Wewe sio unapika chakula cha rais alafu unazurura zurura huko mtaani. Mimi nahisi hivyo, sifahamu vizuri. Kwa hiyo wale wataalamu wa diplomasia mtakuja mniambie hapa baadaye. Kwa hiyo Mungu akasema okay, acha nikutafutie kazi Ikulu nyumbani kwa rais, ili angalau uzoezoee mambo ya namna ya kuvaa, usio unachanganya rangi Daudi. Kweli Mungu akafanya mchakato kutafuta kazi, lakini kazi nyumbani kwa rais hazipo, watu wapo, shefu yupo, dobi yupo, kila yupo, watu wote wapo, nafasi zimejaa. Huyu Daudi anapotaje kazi Ikulu ili angalau azoezoee mambo ya utawala? Mungu akaamua kumloga Sauli. Mungu akamroga Sauli. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Mungu waga anaroga. Maandiko yanasema Daudi akawa anapagawa na pepo mchafu kutoka kwa Bwana. Daudi akawa anapata Sauli akawa anapagawa na pepo mchafu kutoka kwa Bwana. Yaani Mungu akawa anaagiza mapepo yaende kwa Sauli yamfagae. Lengo anatengeneza utupu kwa ajili ya mtu kupata ajira Ikulu, ili angalau asiishi kule kwenye mazizi ya kondoo. Kwa Mungu alitumia nguvu nyingi kumtoa Daudi kwenye mazizi ya kondoo. Na kweli baraza la mawaziri wakakaa pale Ikulu wakajadili. Mfalme anakuwa anapagawa na mapepo, anapandisha. Na hii ni aibu kwa taifa. Hili ni jambo, kuna siku hapo tutaaibika. Kwa tufanyeje? Wakasema dawa ya mfalme, dawa yake lazima apatikane mtu ambaye atakuwa anapiga kinubi. Akipiga kinubi ile pepo inatoka. Ni nani fundi na stadi wa kupiga kinubi? Wakajadiliana pale, waziri wa mambo ya ndani akanyosha mkono, sababu anawajua watu. Akasema mimi namfahamu kijana mmoja, ni Mbethlehemu, anakaa nyumbani kwa mzee Yese, ni fundi na stadi wa kupiga kinubi, naye hunena kwa busara, na Roho wa Bwana anakaa ndani yake. Kwa CV ya Daudi ikatolewa, kuna kijana mmoja ni fundi, ni stadi wa kupiga kinubi, Roho bora ya Bwana inakaa ndani yake, Naye hunena kwa busara. Jameni, kupata kazi Ikulu nyumbani kwa mfalme haishi tu kuwa na kipaji. Je, huwa unanena kwa busara? Hiyo ni muhimu. Sio unaropoka ropoka tu. Wewe utakuwa na sisi huko Keko Machungwa, haleluya, kituhudumia huko. Kwa hiyo akasema, akapeleka watu Sauli aletwe. Kwa Daudi akaletwa, akapata kazi Ikulu nyumbani kwa rais, na kazi yake tu ni kupiga kinubi. Akipiga kinubi pepo linatoka. Okay, kabla sijaendelea mbele, mziki unaweza ukatoa pepo, si umeona? Halo, mziki unaweza ukatoa nini? Tukubaliane, mziki pia unaweza ukaingiza pepo, ila tu inategemea aina gani ya mziki. Kwa hiyo mziki unaweza ukaingiza pepo ndani ya mtu, na mziki unaweza ukatoa pepo ndani ya mtu. Ndio maana ukija hapa cheza vizuri kwa Bwana, haleluya. Usifu ndio unafunguliwa, ndio pepo inatoka hivyo. Sasa kuna mtu hapo wakati wa kusifu, yani unamuona pepo inaweza ikaingia ndani ya mtu kwa njia ya mziki, lakini pia inaweza ikatoka ndani ya mtu kwa njia ya mziki. Sasa inategemea tu ni aina gani ya mziki. Kwa hiyo vijana, Bwana asifiwe. Haya, endelea na Komasava, sawa. Bwana ajue. Hiyo ni kweli. Mimi na mwezi uliopita nilikuwa natoka Njombe naenda Dodoma. Nikafika mahali fulani panaitwa Manzase. Gari ikazima engine. Ilivyozima engine ikafa kabisa. Kwa hiyo nikavuta tu nikaenda mahali nikakaa pale, ikabidi kuagiza engine, kusubiria engine nyingine ije. Sasa nikiwa pale nilikuwa nalala kwenye kiroji fulani kilikuwa pale. Kuna wimbo mmoja ulikuwa unapigwa tangu nimefika pale kwa siku kama 3-4 hivi. Ule nyimbo inapigwa asubuhi, mchana na usiku. Sasa nimetoka kule nimekuja Dodoma, nikikaa nasikia ile ngoma. I say, ile melody nimekuwa nayo. Namshukuru Mungu sasa hivi ndio imeanza kuishiri. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kwa hiyo vijana mwe makini, kuna mapepo mengine mnayapata huko kwenye kusikiliza hizo nyimbo zingine. Kwa hiyo mbona kwenye Injili huku kuna nyimbo kali, kuna magoma makali kabisa, ukisikiliza yani vibe unapata. Mbona ukisikiliza kwa Rose Muhando na magoma makali. Si weka nini, weka nini, kama magazeti ya Shigongo. Mbona zile nyimbo ni kali zile. Sikiliza tu hizo. Hello? Okay. Daudi pamoja na kupata kazi Ikulu, nyumbani kwa rais, nyumbani kwa mfalme, alikuwa akipiga kinubi, pepo likitoka, Daudi anaondoka, anarudi nyumbani kwao, anaenda nyuma ya jangwa, anaendelea kuchunga wale kondoo wachache wa baba yake. Nini? Ni mtu humble. Hapendi maisha, hapendi maisha fulani. Mtu hapendi haya maisha ya, anataka tu maisha yeye, maisha yake ni ya kawaida tu, chumba kimoja hivyo hivyo, yani hivyo, ana asubuhi, yani maisha yake ni ya, hapendi maisha makubwa, hapendi. Mungu akamwambia, okay Daudi, nitakutafutia kazi nyingine ambayo itakufanya ukae ujue mambo ya siasa, ujue mambo ya kiuongozi. Ukae wewe sio wa huko, wewe sio kwenye mazizi ya kondoo. Ikabidi Mungu akamtafutie tena kazi sasa jeshini, akiamini ya kwamba jeshini atakuwa anakaa kambini. Siku moja Daudi akatumwa na baba yake mzee Yese apeleke efa ya bisi pamoja na mkate vitani kwa kaka zake. Alikuwa na ndugu zake ambao walikuwa ni wanajeshi. Alikuwepo Eliabu pamoja na Shama. Hawa ni wanajeshi wa jeshi la mfalme. Kwa akatumwa na baba yake mzee Yese aende awapelekee mkate pamoja na bisi. Akaenda. Alipoenda kule vitani ndio akamkuta sasa kuna issue ya Goliati. Goliati anatamba kwamba si nyinyi, okay. Daudi akauliza, hivi atakayempiga huyu Mfilisti huyu asiyetahiriwa huyu atapata nini? Maana kwenye maisha usiingie kwenye ugomvi, usiingie kwenye mission ambayo haujui mwisho wake ni nini. Haleluya.
Usiingie kwenye mission yoyote ambayo haujui mwisho wake ni nini. Daudi aliuliza, atakayempiga huyu Mfilisti atapata nini? So niingie kwenye kazi, kwenye shughuli ambayo sijui mwisho wake itakuwa ni nini. Usiingie kwenye mahusiano na mtu kama haujui mwisho wenu itakuwa ni nini. Mtu mmoja akatoa mfano akasema, unaweza kuwa wewe ni ndege ukaamua kwenda kujenga kiota kwenye mkungu wa ndizi, halafu hauelewi mwisho wa mkungu wa ndizi ni wapi. Ukawekeza nguvu nyingi, ukajenga kiota, mkungu wa ndizi, umemaliza hivi kiota chako, kesho mwenye shamba anakuja anakata ndizi yake anaenda nayo. Kwa hiyo maono yako nawe yanakuwa yameishia hapo, kwa sababu ambapo uliamua kuwekeza haukujua mwisho wake ni nini. Kitabu cha Matendo ya Mitume, kuna nyoka alienda kujichanganya na kuni, akafanania na kuni, akawa hajui hatima ya kuni ni wapi. Hatima ya kuni ni kwenye moto. Yaani ili kuni zionekane ziko bora, hazijambo, zimeperform, lazima ziweke kwenye moto vizuri. Mwisho wa siku naye akaishia kwenye moto. Okay. Sikilize vizuri. Daudi akaambiwa sasa, akaambiwa jambo la kwanza, atapandishwa, atavikwa mavazi ya kifalme. Hiyo Daudi haikumkonga nyoyo. Akaambiwa jambo la pili, atapandishwa juu ya farasi na atatembezwa katika nchi nzima. Hiyo Daudi haikumuingia kichwani, wala haikumtisha. Ila alipoambiwa jambo la tatu, mfalme atamuozesha binti yake. Kumbuka Daudi anajua mabinti wa mfalme. Alikuwaga anaenda kule ikulu, na Daudi ni Msukuma na wale ni weupe. Akaingia kazini, akampiga Goliati, akamuua Goliati, akapewa zile fedha zote. Baada ya hapo Daudi akafanywa kuwa mwanajeshi katika jeshi la mfalme. Na mfalme aliamini ya kwamba Daudi atakaa kambini, lakini bado Daudi akienda vitani, vita ikiisha, anarudi, anaenda nyumbani kwa baba yake mzee Yese kuchunga wale kondoo wachache. Mungu akasema Daudi usinitanie. Ikabidi Daudi apandishwe cheo awe kamanda wa jeshi. Hasa kumbe hapo ndipo Sauli aliharibu. Alipokuwa kamanda, vita ambayo anapaswa apigane miezi mitatu, Daudi akienda wiki moja vita imeisha, na akimaliza anarudi nyumbani kwa baba yake mzee Yese kuchunga wale kondoo wachache. Hapendi maisha ya manyota nyota, hapendi hayo mambo. Yeye ni mtu humble, anataka maisha ya kawaida, hapendi maisha fulani. Biblia inasema kila alipokwenda Daudi akashinda kila vita aliyokwenda. Baada ya kushinda kila vita, hapo ndipo Sauli akamwambia Daudi ya kwamba, Biblia inasema kwamba Sauli hakumwacha tena Daudi arudi nyumbani kwa baba yake. Akamchukua akaenda akakaa naye ikulu, hakumwacha tena. Kwa kutokea hapo ndipo baadaye Daudi akaja akawa mfalme. Ndio maana maandiko yanasema akamchagua Daudi mtumishi wake, akamuondoa katika mazizi ya kondoo. Mungu akishakuchagua, hata kama kuna maisha fulani huyapendi, huyataki, madam tu ameshakuchagua, atakuondoa kwa lazima. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Unahitaji uhurumiwe na Bwana. Kuna hali fulani ya maisha Mungu atakuondoa, atakupeleka maisha fulani. Kuna saa kuna vitu yani wewe upendi. Kwa mfano mimi, yani kuvaa suti ni mateso. Kuvaa suti ni mateso kwa sababu sijazoea, halafu ni za ukubwani. Na bahati mbaya mimi vitu ambavyo utotoni sikufanya, ukubwani vinanipa shida sana. Hata kwenye chakula. Chakula ambacho Mama Musa hakunipikia utotoni, ukubwani napata shida. Si baga, pizza, si nini, hayo vitu haya si na hizi, si yani vinanishinda kwa sababu Mama Musa hakuwahi kunipa utotoni. Kwa hiyo lakini sasa kuna saa unakuta tu sasa unakuta uko nyumbani unaona kuna mtu kaleta mzigo, unaenda unacheki ni suti. Utafanyike sasa? Uitupe uwezi. Kwa hiyo tu ujikongoje siku moja moja. Hili kwa kweli inabana, yani ni kama unataka uvae kawaida, uvae kadeti yangu, shati yangu tu simple hivyo hivyo. Lakini sasa Mungu akishakuhurumia anakuondoa kwenye mazizi ya kondoo. Sasa mimi nimezoea basi, nikipanda basi na enjoy. Yaani kwenye basi unafurahia kwanza unaona miti inavyorudi nyuma, unaona miti unaihesabu hiyo, safi, yaani maisha mazuri. Alafu kuna saa mnafika, mnasimama, mnachimba dawa, yaani hivyo. Alafu kuna saa unajua mwenye nacho na asio nacho, mnakaa kwenye basi, huyu anakula kuku, wewe una mahindi yako matatu, hivyo yani safi. Sasa hivi unakuta hata ushatumia tiketi ya ndege uende. Hata uenjoy yani maskini. Ndege inapanda juu unasikia zui kwenye masikio yani. Alafu ukiangalia hivi chini yani unasikia yani hata alafu chakula wote mnakula aina moja, kakorosho. Sasa jameni. Maandazi upati popote. Ununue maandazi, ununue muhindi, maandazi hivi. Yaani ndio maisha hayo, ndio maisha yetu. Utafanya sasa. Mungu akishakuhurumia anakutoa. Mtu wa Mungu, unahitaji Mungu akuhurumie. Mungu akikuhurumia anakuchagua. Akishakuchagua anakutoa kwenye mazizi ya kondoo. Najua umezoea heka heka zako fulani za maisha na ni nzuri. Heka heka za kwenda Mbagala ni nzuri sana. Yaani ili wewe unaenda Mbagala na uko hapa Posta, lakini ili upate daladala ya kwenda Mbagala inabidi kwanza hiyo daladala inayotoka Mbagala inayoenda Makumbusho upandie hapa kwanza, uende nayo Makumbusho, halafu then ndio urudi. Hizo heka heka yani unajisikia vizuri kupitia dirishani, yani uko comfortable, yani hayo ndio maisha, yani hayo ndio maisha. Yani kwako hayo ndio maisha, yani hivi vingine hivi ni Bwana tu amekulazimisha. Ndio maana hata saa nyingine mke wako hakuelewi. Baba Joel, ukoje wewe? Ukoje wewe? Baba Joel, ukoje wewe? Uende saruni. Saruni tena jamani, saruni. Nataka ukae tu, yani ukae tu maisha yako simple hivyo. Sasa Mungu ndo alishakuhurumia, kashakuchagua na anakutoa kwenye mazizi ya kondoo. Bado inawezekana kwa level fulani ya kidunia, inawezekana bado tupo kwenye mazizi ya kondoo. Mungu atuhurumie, atuchague na atutoe kwenye mazizi ya kondoo. Tumsifu Yesu Kristo. Na hili ndilo neno la Bwana. Tusimame. Inua tu mkono wako juu kwa Bwana. Sema, Bwana Yesu, uliyeziumba mbingu na nchi, unihurumie mwanao na unichague, unitoe kwenye mazizi ya kondoo. Uhurumie taaluma yangu na uichague na uitoe kwenye mazizi ya kondoo. Uhurumie biashara yangu na uichague na uitoe kwenye mazizi ya kondoo. Uhurumie uzao wangu na uuchague na ututoe kwenye mazizi ya kondoo. Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, mwezi huu wa 8 ambao ni mwezi wa mvua, ninaomba Bwana Yesu mvua ya baraka inyeshe kwenye malango yangu, mvua ya mkate, mvua ya riziki inyeshe kwenye kila chanzo cha mapato ulichonipa. Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo ninaomba Bwana Yesu, ndani ya mwezi wa 8 mvua inyeshe, mvua ya mkate kwenye vyanzo vyangu vya mapato, mvua ya riziki kwenye vyanzo vyangu vya mapato katika jina la Yesu. Mwezi huu wa 8, mwezi huu wa 8 ninaununua na damu ya Yesu kuwa mwezi wa baraka, kuwa mwezi wa amani, kuwa mwezi mwema. Mambo mabaya hayatasaliwa ndani ya mwezi wa 8 kwa damu ya Yesu. Hasara haitazaliwa, ajali haitazaliwa, msiba hautazaliwa, kuharibiwa hautazaliwa, kuibiwa hautazaliwa ndani ya mwezi wa 8 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, siku zote za mwezi wa 8 ninaziapisha zinizalie mambo mema, zinizalie ushindi, zinizalie kupata, zinizalie furaha, zinizalie faida kwa damu ya Yesu. Amen. Shangilie Bwana kwa makofi mengi mengi.
Ongeza makofi kwa ajili ya Yesu. Amen.